Idara ya hifadhi ya wanyamapori inasema kuimarishwa kwa ulinzi kulichangia kupunguza visa vya uwindaji wa vifaru na kufanya kusitokei hata kisa kimoja mwaka jana, jambo ambalo halijawahi kutokea kwa miongo miwili. Idara hiyo imesema imeanza kuchukua baadhi ya hatua ili kudumisha maendeleo hayo. Kati ya hizo ni kuwahesabu wanyamapori, kama anavyosema Edwin Wanyonyi, mkurugenzi wa mikakati kwenye idara ya hifadhi ya wanyamapori.
There is a new strategy in the entire KWS that we housing for rangers.
Kuna mikakati mipya. Tunajikita kwenye ujenzi wa makazi ya walinzi, tunajikita kwenye ununuzi wa vifaa, ikiwa ni bunduki, chochote kinachohitajika, ikiwa sare, mavazi ya kujikinga na baridi, ili waweze kukabiliana kila wakati na wawindaji.
We are focusing on buying them new equipment, be it the firearms, whatever they require, be it the uniforms, be it cold weather clothing, that they can be able to respond at all times.
Katika mbuga ya kitaifa Nairobi, walinzi pamoja na wafanyakazi wa kitengo cha kufuatilia vifaru wamepewa makazi mapya yaliyoboreshwa. Mlinzi Augustine Mtua anasema nyumba za makontena walizopewa zitawasaidia kufanya kazi yao ipasavyo kwa kuwalinda vifaru kwa haraka.
You have to wake up there in the morning, you cook the
Tulikuwa tunalazimika kuamka mapema asubuhi sana. Unatayarisha chakula chako cha asubuhi, halafu unakwenda moja kwa moja kupiga doria. Sio kama hapo awali, inakulazimu kuondoka ndani ya hema, halafu unakwenda nje kutafuta maji. Hivi unaona kama tuna matanki ya maji.
preparing. Oh, it takes a lot of time.
Kenya ilipokea zaidi ya watalii milioni 2 mwaka wa 2019. Wengi wao walikwenda kwenye mbuga kuwaona wanyamapori walio wachache kama vifaru ambao walikuwa hatarini kutokana na uwindaji haramu. Rahul Bede ni mtalii.
It's great that there's been no poaching.
Ni jambo zuri kuona hakuna ujangili. Mbuga hii imelindwa ipasavyo. Naweza kusema mbuga nyingine hazilindwi vizuri.
The parks are not as well protected.
Wawindaji haramu huua vifaru kwa ajili ya pembe zao ambazo huuzwa hadi dola 60,000 kwa kilo katika masoko ya Asia. Pembe wa vifaru hao wanageuzwa kwa ajili ya kutengeneza dawa za kuongeza nguvu za wanaume na vinyago vyenye thamani. Uwindaji haramu ulipunguza idadi ya vifaru kwa asilimia 97 kuanzia mwaka 1960 hadi mwaka 1990. Vifaru hao walikuwa 20,000 na kupungua na kuwa mamia ya vifaru. Lakini juhudi za kuhifadhi wanyama hao zilichangia kwa kuongeza idadi ya vifaru hadi kufikia 1200, wakiwemo vifaru wawili weupe ambao pengine ndio pekee walio hai duniani hii leo. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.